Asante sana Henry, na turejee kule mkoani Kilimanjaro ambapo ndipo habari kuu iliyopo kule kitaifa. Maadhimisho hayo yalikuwa yakifanyika huko, na tunaelezwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema serikali yake inajisafisha kwanza wakati ikijipanga kupandisha mishahara ya wafanyakazi kutokana na kuwepo kwa idadi kubwa ya wafanyakazi hewa na wafanyakazi wenye vyeti vya kughushi ambao wangeipa hasara serikali. Tupate taarifa zaidi.
Rais Magufuli amebainisha hayo katika hotuba yake wakati wa kilele cha maadhimisho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi iliyofanyika kitaifa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro, ambapo amesema serikali isingeweza kupandisha mishahara wakati ndani ya sekta ya umma kumejaa watumishi hewa na wenye vyeti feki.
Na mimi nataka kuwahakikishia wafanyakazi, tunaanza ukurasa mpya. Ni lazima huu utatu ujengwe kikamilifu kwa mwajiri, serikali na wafanyakazi. Mwaka huu tutakayoyafanya, unaokuja mwaka huu, tutaanza kutoa promotion kwa wafanyakazi wote wanaostahili kupata promotion. Mwaka huu increment zao zote tutawapa wafanyakazi. Huwezi ukawa unafanya kazi mtu katika daraja moja tu, lazima madaraja yenu pata increment, na unapopata increment yanaenda pamoja na mshahara. Mwaka huu tutakayoyafanya ni kuajiri wafanyakazi 52,000. Tulikuwa ajira hazifanyiki miaka mingi, 52,000 tunaajiri watumishi.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Jenista Mhagama amesema serikali itaendelea kushirikiana na shirikisho la wafanyakazi pamoja na chama cha waajiri ili kuhakikisha maslahi yao yanalindwa kwa mujibu wa sheria za ajira. Kwa upande wake, Katibu Mkuu wa TUCTA Yahaya Msigwa katika risala yake amepongeza serikali kwa jitihada zake za kupambana na vita juu ya rushwa, ufisadi na matumizi ya madawa ya kulevya sambamba na kutekeleza ahadi zake kwa vitendo, na kwamba TUCTA haitakuwa tayari kuwatetea wafanyakazi wavivu, wazembe na mafisadi.
Swala la viwanda, Mheshimiwa Rais, katika mkoa wa Kilimanjaro, wewe ni shahidi. Moshi hapo palikuwa na viwanda vingi, lakini vyote Mheshimiwa Rais vilikuwa vinatoa ajira zaidi ya 10,000. Sasa hivi vyote vimekufa, havifanyi kazi. Vijana wanazurura, watu wenye taaluma zao waliokuwa wanafanya katika viwanda hivi wako jobless hapa. Sasa vingine viliuzwa. Kwa mfano Mheshimiwa Rais, tulikuwa na kiwanda cha Kibo Match na Kibo Paper kilikuwa kinaajiri zaidi ya vijana 600. Viwanda vyote hivyo ameuziwa mtu wa kutoka Nigeria. Leo mwaka wa 4 hakuna lolote linalofanyika, kiwanda kimefungwa, kimekuwa gofu. Tulikuwa na viwanda vya magunia hapa, tulikuwa na viwanda chungu mbovu, vyote Mheshimiwa Rais vimesimama. Najua ni dhamira yako, umekwisha dhamiria kufufua viwanda vilivyoko hapa Moshi, lakini nimeona angalau na mimi nipatepate ujiko kwa kulisisitiza mbele yao hapa kwamba viwanda hivi vifufuliwe mapema na vingine vijengwe vipya. Mheshimiwa Rais, usiwaone Wachaga.
Awali akitoa salamu za mkoa kwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Said Meck Sadik ameiomba serikali kuangalia jinsi ya kufufua viwanda vilivyofungwa mkoani humo, huku vingine vikitumiwa na wawekezaji kama maghala ya kuhifadhia mali zao, hali ambayo inachangia vijana wengi kukosa ajira.
Nam, hiyo ni taarifa yake Tadei Masawe kutoka kule mkoani Kilimanjaro.